Wa mwanzilishi, kwa sababu huko hapa kwa uwezo wako. Yeye ndiye amekutia nguvu, amekupa uzima, umeona na umeshuhudia siku ya leo. Una sababu ya kumshukuru kwa njia ya kumwimbia. Haleluya, haleluya, haleluya! Chezeni.
When you love God, you love the Son too,
utampenda na mwana aliyezaliwa na yeye, ni Kristo Yesu Bwana wetu.
who was begotten by him, Jesus Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Ndipo anasema kumpenda Mungu ni kupi?
That's why he says, loving God means
Ni kushika amri zake,
keeping his commandments.
na amri zake si nzito,
And his commandments are not grievous,
maana hatuwezi wenyewe kufanya mapenzi ya Mungu.
because we can't on our own to do the will of God.
Awezaye kututia nguvu kufanya mapenzi ya Mungu ni Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
One who can strengthen us to do the will of God is God himself, in Christ Jesus our Lord.
Kwa hivyo usemapo mimi dhambi hii imenishinda, uongo umenishinda, humwamini Mungu na Kristo Yesu mwanawe.
So whenever you say this sin has overcome me, lies have overcome me, you don't believe in God and Christ his Son.
Hatuwezi wenyewe, hakuna awezaye kushinda.
We can't on our own. There's none able to conquer. One overcoming for us is the Lord Jesus in a way of faith.
Atushindiaye ni Bwana Yesu kwa njia ya imani. Wewe ni utake, alafu muombe yeye kwa imani.
You need to be ready. Then you pray unto him by faith.
Bwana unayeweza kulinda mwanadamu asijikwae na kumsimamisha katika furaha kuu,
Lord, for you can keep a human being not to stumble and presenting him with exceeding joy.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu
Mighty God and our Savior,
katika Kristo Yesu Bwana wetu, niwezeshe na uniokoe na nguvu hii ya mabaya.
in Christ Jesus our Lord, enable me and save me from this force of sin.
Kwanza utake,
First of all, want.
alafu ujue ya kwamba wewe mwenyewe huwezi kwa nguvu zako.
Then you should know you are not able on your own ability.
Atushindiaye ni Bwana Yesu
One overcoming for us is the Lord Jesus in a way of faith.
kwa njia ya imani. Maana alikuja chini ya jua aokoe mwanadamu na dhambi zake.
Because he came under the sun to save men from their sins.
Mimi nikaamini,
I believed.
nimevutwa kuokokani, nikaamini Bwana ataniwezesha kutembea katika kuokoka.
I was drawn to salvation. I believe the Lord will enable me to move along the salvation.
Yeye si ndiye aliandika amri hizi?
He wrote these commandments.
Tusiibe, tusitukane,
We should not steal, defraud.
tusiende mabayani,
We should never get to evil.
tuheshimu wazazi.
We honor our parents.
Basi sikuweza, maana nilikuwa sijamwamini yeye.
So I was not able because I never believed in him.
Katika kila amri aliyoiweka Mungu,
In every command God said, he has the power
anao uwezo wa kumfanya mwanadamu aitii amri hii kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
to make a human being to obey that commandment in a way of faith in Jesus Christ.
Maana Yesu alikuja kutuwezesha kushinda ulimwengu.
Because Jesus came to strengthen us, to overcome the world.
Na anasema huku ndiko kushinda ulimwengu,
And he says, this is what it means to overcome the world.
hiyo imani yetu katika Kristo Bwana wetu.
The faith we have in Christ our Lord.
Wasema nitawezaje kivipi?
You say, how will I manage? How?
Ni kwa imani katika Bwana Yesu.
It is by faith in Jesus Christ.
Ni wewe utaki,
It's you to be ready and want.
hakuna awezaye kwa nguvu zake.
No one able totally by his own ability.
Tawasema nimeshindwa na hili, nikaamini Bwana atanilinda na ataniokoa na mabaya haya.
You say, I'm overcome by this. I believe the Lord will secure me and will save me from this evil.
Nimechoka.
I'm tired.